10 bado ilikuwa haijakidhi mahitaji ya nchi. Na naomba ieleweke, tangu tulipobinafsisha hadi sasa ninavyoongea hivi, uzalishaji bado haujatosheleza mahitaji ya nchi. Hivyo pengo la uzalishaji bado lipo, na mfumo uliokuwa ukitumika miaka ya nyuma kuingiza sukari ya kuziba pengo, tulikuwa tukitumia wafanyabiashara. Lakini kwa sababu ilionekana kwamba sukari iliyokuwa ikiingia nchini ilikuwa ni kiasi kikubwa ambacho ilikuwa inavuruga utulivu wa soko la ndani, ilipofika mwaka 2015 serikali ilichukua jukumu la kufanya mabadiliko ya kanuni za sheria ya sukari za mwaka 2010 na kubadilisha mfumo wa uingizaji wa sukari. Na katika kanuni hizo ilipendekeza kuwe kuna utaratibu wa kutumia bulk procurement, yani ule ununuzi wa pamoja. Na katika ununuzi huo wa pamoja, kanuni ilikuwa inaelekeza kwamba tuwe na mfumo ambao hiyo bulk procurement au ununuzi wa pamoja utakuwa unafanywa na kampuni ambayo itakuwa ni consortium ya wazalishaji, wafanyabiashara pamoja na wakulima wa miwa. Kutokana na makundi hayo kuwa na tuseme interest ni maslahi tofauti kinzani, maslahi kinzani hayakuweza kukaa pamoja na kuweza kuunda hiyo consortium. Kwa pamoja na kuwepo kwa kanuni hiyo mwaka 2015 mpaka mwaka 2017 18 ilionekana kwamba consortium hiyo haiwezi kuundwa kwa sababu zifuatazo. Moja, ilikuwa ni maslahi kinzani ya hayo makundi, lakini pili, consortium hiyo ilitakiwa kutengeneza kuingiza biashara hii, kuingiza sukari hiyo pasipokuwa na faida. Kwa hiyo baada ya kuona mfumo huo umeshindikana, na tuliona kama serikali ni vyema tuhame sasa kwenye mfumo wa kutumia wafanyabiashara, tuende kutumia mfumo wa wazalishaji, kwamba wale wenye viwanda vya kuzalisha sukari ndio hao hao wawe wanaingiza sukari ya kuziba pengo. Na lengo lilikuwa ni jema tu, serikali kwa kutambua umuhimu wa viwanda hivi, ikijua kwamba ni vya muhimu sana katika maendeleo ya kijamii kwa sababu vinatoa ajira, vimejenga hospitali ambazo zinatoa huduma kwenye jamii zetu, lakini vina mashule ambayo inatoa huduma kwa Watanzania na huduma zingine, lakini vile vile vinachangia sana katika kipato cha nchi kwa maana ya kutoa kodi na kutoa ajira kwa wananchi wetu. Ikaona ni vyema wakipewa jukumu hili wakaingiza sukari hiyo, wataingiza kiasi ambacho hakitakuwa na madhara kwenye uwekezaji wa ndani. Na hilo lilifanyika kwa mwaka 2018 mpaka 2019 bila kufanya mabadiliko ya sheria. Lilifanyika kwa maana ya kiusimamizi, administratively. Lakini ilipofika mwaka 2020 tulifanya mabadiliko ya sheria na tukawaingiza sasa rasmi kwenye sheria kwamba hawa wazalishaji wawe ndio waingizaji pekee wa sukari ya kuziba pengo, tukiwa na imani sasa kwamba watakapokuwa wanatekeleza jukumu la kuzalisha, lakini vile vile watakuwa na hili jukumu lingine. Na ikumbukwe kwamba pale mwanzo wakati wanaingizwa kwenye sheria, wao wenyewe walikuwa wamekataa. Kulikuwa kuna mawazo ya kusema kwamba sisi ni wazalishaji, kwa hiyo nafikiri tutakuwa haitakuwa sahihi sana kuwa waingizaji wa sukari. Lakini walipewa jukumu hilo na serikali na walianza kulitekeleza. Sasa tulipokuwa tukienda katika utekelezaji wa mwaka, baada ya mwaka 2020 tulifanya mabadiliko ya sheria sasa tukawaingiza. Mabadiliko yalikuwa ni mabadiliko madogo ambayo yaliwaruhusu wao kuweza kuingizwa kwenye sheria. Wakaingiza sukari mwaka 2020, 2021. Ilipofika mwaka 2021 23 ndipo nafikiri changamoto zilipoanza kuonekana. Na utakumbuka kwamba katika mchakato wa kupata kiasi cha sukari kinachotakiwa kuingizwa nchini si kitu kinachofanyika mara moja. Kuna mchakato mrefu kidogo unaofanyika, kwa maana kwamba kuna bodi ya sukari itafanya survey nchi nzima kuweza kupata takwimu, lakini kuna kamati ya ufundi ambayo inaitwa Technical Advisory Committee. Hii ni kamati ya ufundi ya ushauri kuhusiana na masuala ya sukari nchini. Kamati hii inaundwa na wizara kadhaa pamoja na taasisi za serikali. Kwa mfano, inaundwa na Wizara ya Fedha, kuna mwakilishi wa Wizara ya Kilimo, kuna mwakilishi wa Wizara ya Viwanda na Biashara, kuna mwakilishi wa TRA, kuna mwakilishi wa bandari ambaye ni TPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, kuna mwakilishi wa TBS. Nafikiri nitakuwa nimewataja wote. Sasa hawa wanakaa ndio wanaochakata zile takwimu na kuona ni kiasi gani cha sukari ambacho kinahitajika, na ndio wanaotoa mapendekezo kwenda kwenye vyombo vya juu vya maamuzi kupitia bodi ya wakurugenzi na baadaye kwenda wizarani ili kupata idhini ya kiasi ambacho kitakuwa kimeidhinishwa kuingizwa kwa mwaka huo. Sasa hali ilikuwaje katika msimu wa mwaka 2022-23 na 22 23 24? Nitaomba nianzie mwaka 2022-23 kwa sababu ndo msingi wa tatizo hili tulilonalo ulikotokea. Utakumbuka kwamba mchakato huu kawaida huwa unafanyika mwezi wa 12 na unaishia mwezi wa 3 katika miaka ya kawaida, na mwezi wa 3 ndo vibali huwa vinatolewa miaka yote. Kwa hiyo mchakato huu ulifanyika kuanzia mwezi huo wa 12 mwaka 2022, na ilipofika mwezi wa 3 tarehe 20, bodi ya sukari ilitoa barua kwa wazalishaji waje waingize, waje wachukue vibali kwa ajili ya kuingiza sukari hiyo ya kuziba pengo. Tulipotoa barua hiyo tarehe 20, kampuni ya kwanza ilikuja kuchukua kibali hicho baada ya siku 10, ambayo ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 3. Kampuni zingine mbili zilikuja, nafikiri hii hapa inaonekana vizuri, ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 3, ilikuwa ni kampuni ya Kilombero, na ilipofika tarehe 14 mwezi wa 4, ambayo ilikuwa ni karibu mwezi mzima baada ya kuwa wameshapewa taarifa ya kuja kuchukua vibali, walikuja kuchukua kampuni ya Kilombero na Mtibwa tarehe 14 mwezi wa 4 hiyo, kutoka tarehe 20 mwezi wa 3, ni karibu mwezi mzima unafikiri, ni siku zaidi ya 25. Na kampuni ya TPC yenyewe ilikuja kuchukua kibali hicho tarehe 3 mwezi wa 5, ambayo ilikuwa ni zaidi ya mwezi mzima, si ndio? Lakini utaona katika malumbano tunayoambiwa kwamba bodi ya sukari ilichelewesha kutoa vibali, ndio sababu mwaka jana kampuni hizo hazikuingiza sukari. Nafikiri unaweza ukaona kibali kilichokuwa kimetolewa mfano ni kile kilichotolewa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023. Na unaweza kuona kwamba ilikuwa ni kampuni gani iliyohusika hapo. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, je, ni bodi ndio iliyochelewesha kutoa vibali au kampuni zenyewe ndizo zilichelewa kuja kuchukua vibali vile? Kwa sababu sisi tulitoa barua tangu tarehe 20 mwezi wa 3, na siku hiyo hiyo, kumbuka hizi barua zinafika kwenye hizo kampuni, kwa sababu tukiandika zile barua tunazitoa kwa dispatch. Ukiangalia kampuni zote zilipata barua hiyo, lakini sasa kuja kuprocess na kuchukua vibali utaona tarehe hizo hapo zilipo. Lakini kuna kampuni moja ile ya mwisho pale namba 5 yenyewe haikuchukua kabisa hicho kibali. Pamoja na kwamba kampuni hizi zilichukua hivyo vibali kwa msimu wa mwaka 2022-23, kampuni hizi ukiondoa kampuni ya Kilombero ambayo iliingiza tani 2300 na kitu, kampuni hizi zingine zote 4 hazikuingiza hiyo sukari. Sasa baada ya kutokuingiza hiyo sukari kulitokea nini?
Baada ya kutokuingiza sukari hiyo, ukweli ni kwamba kulitokea upungufu tulipofika wiki ya pili, wiki ya nne ya mwezi wa tano, kutokea upungufu kwenye soko, na tulipofika mwezi wa sita wiki ya pili nchi ikawa haina sukari. Na matokeo yake, kama mtakumbuka, mwaka jana sukari ilipanda kutoka shilingi wastani wa shilingi 2500 2600 ikaenda mpaka shilingi 4000. Tatizo lilikuwa ni hilo. Sasa tulipoanza msimu huu kilitokea nini? Tulipoanza msimu wa 2023/24 kulitokea mshtuko wa bei, kwa sababu tuliingia na mshtuko wa bei kwenye msimu mpya, kwa sababu kiasi cha sukari hakikuwepo. Na hatua zilizochukuliwa, kwa sababu wale walioko kwenye sheria tayari hawakutimiza wajibu wao kuingiza sukari, tulibidi tuchukue hatua za dharura kuhakikisha kwamba angalau tunapata sukari ya kuingiza ili kuleta utulivu kwenye soko. Tulihangaika tukapata kampuni moja ambayo ilikuwa na kiasi kidogo cha sukari ikaingiza tani kama 4000, na ukijumlisha na zile 2300 na kitu zilizotoka Kilombero, hiyo ndio sukari ile inayosemwa kwenye zile hoja kwamba kiasi cha sukari kilichoingia kilikuwa ni 6,000 na 6,080 kitu. Ndio hicho ambacho kimekuwa kisemwa. Kwa hiyo naomba ieleweke ni kwamba na wao walitujibu barua hii. Barua yetu ni hapa. Barua yetu ni hapa. Na wao wakatujibu tarehe 23 mwezi wa 11. Barua hii tuliwaambia katika makadirio yao wazingatie pia kiasi cha wazingatie vile vile hali ya utabiri wa hali ya hewa uliotolewa na TMA. Ndio wao wakaja wakatujibu barua yao ya tarehe 23 Novemba, ambayo ndio wanasema walitushauri kwamba kutakuwa kuna tatizo la El Nino mwezi wa 10, kutakuwa kuna tatizo la upungufu wa mvua mwezi wa 12.